Wakati Lukamba anaanza mahusiano na Cecy, kulikuwa kuna mambo mengi kweli mjini yalikuwa yanaendelea, na Shumimi ambaye alikuwa ndio baby mama ambaye Lukamba alitoka naye mbali aliweza kulalamika kweli kweli, mambo yakawa ni mengi huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni baada ya Lukamba kuweza kuondoshwa pale Usafini, na sasa hivi amekuwa akifanya kazi zake kama solo. Sasa Cecy ameona hii ni mieyusho, pengine alikuwa na Lukamba kwa ajili ya status kwamba ni mpiga picha wa Diamond, alafu ghafla tu uje kuleta eti hauna tena ile status. So Cecy ameamua kujikataa na kufanya maisha yake mengine. Last post ameandika no boyfriend no problem. Na huyu kama ulikuwa hujui anafanya shughuli gani, basi acha nikujuze kwamba Cecy ni modo na kazi zake amekuwa akizifanyia sana Uarabuni, na ndio maana hata katika picha zake unaona ameposti sana nchi za Kiarabu, Dubai, United Arab Emirates na vitu kaa hizo. Kwa sasa katika kufuatia swala la kuachana kwa Cecy na Lukamba, unaambiwa Shumimi amefurahi mpaka amefurahi tena, na alichokifanya ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, yani ule baby mama wa Lukamba yule ambaye alikuwa anaishi naye miaka mingi, akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliposti wimbo wa Rose Muhando ambao ulikuwa ni fumbo kwenda kwa Cecy. Hebu tusikize huo wimbo ambao alimpostia huyu ndugu yake, lakini pia hakuishia hapo kwa sababu aliendelea na uchokozi wa kumchokoza Lukamba pia huyo Shumimi.
Fungishwa ndoa, ulimwona anafaa, alipokuwa tajiri, ulimwona wa maana. Sasa
Huo ni wimbo wa Rose Muhando, anakuambia ulipofungishwa ndoa ulimuona anafaa, ulimuona wa maana, sasa amefirisika, unaanza kuleta drama. Kwa hiyo Shumimi ameweka kwenye Insta story yake pale, ukiwa una lengo la kumwendea Cecy. Sasa turudi katika ukurasa wa Cecy tuone, okay, turudi tu kule kule ili tuone Cecy alichokuwa amekiandika siku ya jana, kwa sababu tunaona ameweza kuiondosha ile posti yake ambayo alikuwa ameandika kinaga ubaga kuhusiana na mwisho wa mahusiano yake yeye na Lukamba, kitu ambacho kilifanya yule Shumimi pia kuweza kupata taarifa kamili kwamba okay, kumbe wameachana. Sasa hebu tuangalie. Ameandika kwamba kama kuna kitu sikijitii ni kukufahamu na kuingia katika maisha yangu, hilo siwezi kulipinga, and today nimegundua kuwa hakuna tena upendo kati yetu, so it's better kila mtu aweze kuchukua njia yake kwa namna yake, maana kuna maisha baada ya haya. I wish you all the best kwenye maisha yako mapya. Leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022, I am Cecy, sio mke wa mtu na sina mahusiano na mtu yoyote yule. Nina maisha yangu na ana maisha yake. Tumeachana sasa. Tuna miezi mitatu tangu tuachane. It's enough for me to decide nini nataka na wapi nataka kuelekea. All in all, niwatakie weekend njema wapenzi wangu. So hili swala bwana Shumimi lilipomfikia, naona alifurahi sana kwa sababu pamoja na yote ambayo yameweza kutokea, lakini Shu alikuwa bado anampenda Lukamba indirect way. Hawezi tu kusema, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anampenda. Huyu ndio mama mtoto wa Lukamba ambaye inasemekana, si inasemekana, ni wametoka mbali na mtoto wao huyu hapa. Lakini baada tu ya Cecy kuingia katika mahusiano na Lukamba, mawasiliano yakazidi kufifia baina ya Shumimi pamoja na Lukamba, mpaka pia matunzo ya mtoto na yenyewe pia ikawa ni shughuli kweli kweli. So hiyo posti naona ameshaiondosha katika ukurasa wake wa Instagram, lakini alichokiandika alisema kwamba Lukamba, sasa utarudi ili tuweze kulea mtoto ama kitu gani kitaendelea. Lakini yote hiyo mpaka mtu anafikia kuandika hivyo ni kwamba ni hajali tena, yani urudi usirudi utajua mwenyewe, jinsi ambavyo mimi nawafahamu watoto wa kike kwamba akisha kuchoka basi ana uwezo wa kuropoka kitu chochote kile bila kujali, bila kuangalia chochote kile. Kwa hiyo sasa Shumimi ameleta utani katika hii issue na kumuuliza Lukamba kama atarudi ili waweze kuendelea kulea mtoto ama kitu gani. Lakini pia nikukumbushe kwamba Shumimi baada ya kutoka katika mahusiano na Lukamba aliingia katika mahusiano mengine. Kwa kifupi ni kwamba ali move on, akaendelea na maisha yake mengine. Sasa sijajua kwa hivi anavyouliza kama yuko serious, na kama yuko serious vipi kuhusiana na huyo boyfriend wake wa sasa hivi. Je, itakuwaje? Ataendelea naye ama atamwacha kwa ajili ya Lukamba? Waendelee kulea mtoto wao na maisha yao mengine pia yaweze kuendelea. Mimi hilo sijalijua, sijui.
Lukamba mwenyewe hana habari kabisa, katika IG yake anaendelea kuposti kama kawaida, yani hafikirii hata cha kufikiria, ndo kwanza anaendelea na life yake kama ilivyo kawaida. Lakini sasa jibu ambalo limekuja ni kwamba mara tu baada ya kuacha kazi Usafini ndo matatizo yameanza kutokea. Kwa hiyo ndio maana hapo awali nikakwambia huenda Cecy ameona title haipo tena akaamua. Kwa sasa hivi Lukamba ameamua kuanzisha app yake ya masuala mazima ya filamu na nini, nipo kama Netflix na anaita Lukashnet. Pengine hailipi na ndio maana Cecy akaona bwana huyu jamaa amezidi kuwa broke, hana hela, hana kazi, hana title, jina linazidi kufifia, na ndio maana akaamua kujikataa. Kwa hiyo yote yanawezekana jamani, ila binafsi mimi na, yani sielewi, sijui hata niwape pongezi ama pole, I don't know. Lakini hebu tusikize kidogo tangazo la Lukamba, kazi yake mpya hii.
Na watu mashuhuri pia. Habari zilizo trendi mjini, utalipia kiasi kidogo cha pesa kabisa kwa huduma yoyote utakayotaka. Tarehe 26 mwezi huu wa 10, Lukashnet unaweza kuipakua kupitia Play Store ikiwa wewe ni mmiliki na mtengenezaji wa filamu. Lukashnet tunakupa fursa mezani, kwani Lukashnet tumekuletea app ambayo unaweza kuweka kazi zako na kuuza kazi zako na kupata kipato kulingana na watu au watazamaji watakaotazama kazi zako. Pia tumekuwekea dashboard ambayo una uwezo wa kutazama watazamaji wangapi wanatazama kazi yako, kipato gani umepata kupitia kazi yako. Wahi mapema kuleta kazi yako iliyokamilika na iliyo huru kutumika nasi Lukashnet app.